Hujambo na karibu kwenye Pita Pita za Kwangu. Mie hapa ni VMM ukipenda Victor Madu Mandala. Naam, na kwenye Pita Pita za Kwangu wakati huu basi nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Of course kuna eneo nilianzia eneo la Ngoliba. Ngoliba iko Kiambu County ambapo kulifanyika mambo. Lakini basi kabla tuweze kuendelea zaidi, niruhusu moja kwa moja nikukumbushe kwamba iwapo ni mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nami, hakikisha kwamba umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale na itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo ni support kwa njia hiyo kwamba unaweza click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share. Link iko hapa juu, then hapa chini kuna sehemu ya comment section, andika ujumbe wowote, nijuze unatazama ukiwa wapi na kadhalika, na maoni yako kwa ujumla. Naam. Lakini kando na hayo basi niruhusu tupate kuenenda moja kwa moja kwenye Pita Pita za Kwangu. Nikafika katika maeneo kadha wa kadha na nashukuru Mungu kwamba nilianzia eneo la Ngoliba. Ngoliba iko Kiambu. Na hapa basi yasemekana kwamba kuna buda mmoja wa hapa alipata aibu ya mwaka yaya wake alipomfokea kwa kumtaka wahusike kwa tendo la ndoa ili amuongeze mshahara. Yaani demu huyo alisikika akimkaripia mdosi wake mbele ya mkewe kwa kumnunia alipokataa kuingia box yake. Yaani huyu ni mwanaume, kuna wanaume hana aibu. Anafika mahali ameenda kwa maid, mjakazi. Anamwambia hivi, fanya hivi. Nataka tuhusike kwa tendo la ndoa, unajua hivi nataka nikuongeze salary. So nataka salary increase. Nataka nikuongeze salary. Kwa hivyo kuja. Dada akamwambia we, ujinga sitaki eh. Akamkataza. Jamaa hakusikia. Akamwambia nitakuongeza salary. So alipomsukuma sana, dada akangoja. Siku moja mama yupo, dada akaenda mbele hapa. Akamwambia mzee utanikoma. Hii mambo yako kutaka ABCD ndio niongeze salary. Sitaki, sitaki na sitaki. Akamkomesha. Mzee alijua ajui. Mbele ya mke wake. Akiwa ni wewe utadu. Haya. Katoka kule nikavuka mpaka, maana ilikuwa Kiambu County, nikavuka mpaka eneo la Nyali. Nyali kwa Mombasa. Nyali Mombasa, kuna mwanadada mmoja wa hapa aliyetawaliwa na tamaa. Ametawaliwa na tamaa na kuburudisha jamaa na baba yake, amejipata pabaya baada ya kujipata na mimba ambayo sasa kwa sasa hivi hajui mwenye ujauzito ni nani. Yaani unajua inashangaza sana. Umefika mahali ndio huyo wewe ni rafiki ama wewe ni mpenzi wa huyu mzee, tena kijana yake. Surely ulimwengu unaelekea wapi? Yaani wewe unaweza date baba na mtoto wake na hata una aibu. Saizi ni mjamzito hata hajui ni ya nani. Surely ushetani wa aina gani huu? Haya. Saizi uko pale unasema, anamsema ambia kijana nakupenda, nitakuoa, nitaolewa nawe. Saizi ni mjamzito. Shindwa kabisa. Hiyo tabia ishindwe mfululizo. Naam, nikitoka kule basi nikiwa bado kule pwani nikaenda mpaka eneo la Taita Taveta pale Mwatate. Mwatate, Taita Taveta, kalameni mmoja wa hapa akemewa na kina dada kwa kujitoma kwenye kikao cha na kwa dharau. Duru zasema kwamba jamaa huyo alipenda kujihusisha sana kwenye vikao vya wanawake. Yaani kazi yake ni kana wanawake tu, hakai na wanaume wenzake. Alafu inasemekana kwamba alihudhuria kikao kimoja cha akina dada kisha akajisahau na kuwadhalilisha wanawake hao akisema hawajui kutunza waume wao vizuri. Yaani umeenda kwa kikao cha kina dada alafu na wabomu. Umeenda makala alafu na wabomu. Alijua hajui. Kina dada walishikana. Walimwambia utajua hujui. Haya. The rest is history wasema. Your guess is as right as mine. Nikitoka kule basi nikavuka mpaka eneo la Tambak ama ni Tambach kule Iten. Tambach Iten kuna kisanga kilizuka kwenye ploti moja hapa Kidosho alipofokea mamae mumewe baada ya kupata jumbe za mapenzi kwenye simu ya jamaa huyo. Jumbe hizo ni za ex wake. Swali najiuliza, wewe ulifika mahali ulikuwa na mchumba na mkatofautiana na baadaye ukapata mwingine ukaoa, ukamwambia sasa nimekuoa. Kwani kulifanyikaje? Sasa umeanza kuwasiliana na yule ulimwacha ukaoa huyu, nini nakurudisha kule? Sio ufanye uamuzi bana. Hii mambo ya changanya changanya itakusumbua. Fanya uamuzi mara moja bana eh. Wanaume, fanya uamuzi mara moja. Kina mama, fanyeni uamuzi mara moja. Ukiamua amua, wacha kujichanganya changanya, ita confuse bure. Anyway, zaidi ya yote tumtumikie Mungu kwa uaminifu, au sio? Nikimalizia nimalizia eneo la Masii, Mwala. Masii iko kule maeneo ya Mwala, of course iko sehemu za Ukambani huku, ambapo ugomvi ulizuka kati ya pasta na muumini wake mmoja habari zilipoenea kwamba muumini huyo alipanga kuanzisha kanisa lake.
Mtaani. Najiuliza, huyu amekuwa pasta wako, alafu unataka kuanzia kanisa lako hapo kando. Ni kama aidha unataka kunyang'anya washirika, ama pia unataka kuja kumpiga kompe ama nini, ama mmekosana. Sasa unataka kuanzisha hapa aje? Si ungeanzia labda kwa mtaa mwingine? Ilileta vurugu, ilileta watu kuzushiana. Itakuwaje? Utafanyaje hivyo? Wewe ni muumini, pastor amekusaidia, amekuombea, alafu ndio huyo unataka kufanya hivyo. Ni kama unataka kuleta kupasua kanisa, kuharibu. Hiyo ni na labda mtu kama huyo anajua kwamba ako na kafeva fulani na baadhi ya washirika. Fanya tu hivyo. Kile mtu apandacho hapa ndicho atakachovuna. Siku moja utanikumbuka, au sio? La sivyo, achana na hiyo tabia, rudi ombe msamaha. Ni achana na hiyo tabia. Anyway, ndio hayo basi katika pita pita za kwangu. Tafakari pamoja nami. Nipe comment yako pale, nijuze lipi limekubamba zaidi. Chini hapa ya ujumbe huu ama chini ya video hii kuna sehemu ya comment section, weka comment yako pale. Nijuze lipi limekubamba zaidi tunapo, na maoni yako mengine yoyote yale pale hapa chini. Kwa hivyo weka comment yako pale, na zaidi click hapa katikati kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Make sure umesubscribe, eh? Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Bado Mandala kwenye Pita Pita za kwangu. Tunasema kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi je, kuona mengi zaidi. Bye bye.